Defense zaidi kuliko kushambulia, yupo fresh kuliko kitu chochote. Anafika eneo la matukio kuliko kitu chochote. Japo ile game ya kule tulipata shughuli na Al Hilal ile mzee, kuna kibwana mdogo yule, sijui kibwana mkuli sijui yule.
Yule Mrundi.
Eh?
Mburundi.
Mburundi wapi?
Irankunda, Irankunda.
Mburundi anakimbia kama vile bwana.
Burundi.
Yule bwana riadha nani yule?
Irankunda.
Ah, sio hilo bwana. Kamugisha.
Kamugisha.
Eh, sio yule mwamba sio mtu mzuri. Ah, yule mwamba. Ah, mjomba yule mwamba sio mtu mzuri. Wewe jifikirie mzee, Pacome. Nani? Kibwana Shomari. Dickson Job naye anaambia upande ule ule, Khalid Aucho almost watu wanne, lakini yule mwamba anatambuka viunzi vyote, anaingia ndani ya box, anapiga vipasi never, hakuna mtu yoyote ambaye anaweka mpira kwenye nini, kwenye nyavu. Ndio kilichotusaidia sisi siku ile. Siku sisi tulikuwa na bahati nzuri kuliko hata wao, kwa sababu jamaa watengeneza chance karibia sita clear kabisa, unaziona kama na Yanga zile zote tap kwenye kamba, lakini wale wamba watengeneza chance, bwana yule bwana akamugisha yule, ah, yule mjomba sio mtu mzuri, Ah, yule hatari babu kama
Yule hatari. Yule mwakani Jangwani.
Kipengele iko mwakani Jangwani mzee kipengele. Jo, sio masiala. Unajua wenzetu wanaamini sana kwenye vijana na uwekezaji wao waliokuwa nao. Sisi ndo kwanza tunaanza kufanya kile kitu ambacho wenzetu wanafanyeje, wanafanya. Sasa wenzetu washafika mbali, sisi ndo kwanza tunafanyeje, tunaanza kufanya kile kitu. Ashumu kwa mfano kama Singida Black Stars, umeona jinsi walivyosajili safari hii, wamemleta mtu kama Sadio Poku ambao sisi tulikuwa tufikirii kabisa kwamba yule mtu anaweza kuja kucheza nini ligi ya Tanzania, lakini Ashumu katoka Al Hilal kaja wapi? Singida Big Star. Singida Big Star kwa mfano kama ilivyo vile vile Singida Big Star vile ilivyo, unaichukua ile unaifanya madunduko, si ndio? Au unaichukua unaifanya Dar es Salaam Yanga Afrika. Bro, kila timu itakuja basi tunaenda kukutana na binadamu tujipange. Sababu Singida babu wana watu. Sawa, ila sisi tuna experience ya ligi ya Tanzania. Timu zetu sisi wachukua Simba na Yanga. Tuna experience ya ligi ya Tanzania, tuna msukumo wa mashabiki wengi kuliko timu yoyote Tanzania. Ni timu mbili ndizo zenye mashabiki wengi. Ndio maana nakwambia unachukua ile Singida unaifanya Simba, unachukua ile Singida unaifanya Yanga. Bro, ashikiki. Ila kutokana na uchache wa mashabiki, Simba na Yanga watafanya wanavyotaka.
Pressure nje ya uwanja ni ndogo.
Unajua Simba na Yanga, hata wewe ukiwa mchezaji ukikosea tu, so umeona kina Chemaloni unatoka kwenye mitandao sema jamani, naombeni yaishe, nimekosea. So unamuona siku ile naniliu Shadrack Kiboka anatoa penalti na TP Mazembe. Siku ya pili yake tu jamani, naombeni yaishe. Anajua kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye mtandao wake mwenyewe wa Instagram. Hiyo mitusi itomfuata huko nyuma, mbala sema nimewakosea nini hawa jamani, wakati mistake ni moja tu. Ndio maana nakwambia kwa jamani, I say wa jamaa na watu kaka, sio mchezo.
Basi tumalize kwa kusema unawaambia nini labda mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga ambao matumaini yao leo ni kufuzu robo finali kwa mara ya pili nadhani?
Mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, kwangu mimi binafsi, unajua mimi binafsi sasa naweza nikamwongelea mtu lakini simuongelee mtu. Hamna cha kuambia, naomba tukusanyike kwa wingi, tuje Benjamin Mkapa.
Cha kuwaambia,
Unajua mchezaji kama mchezaji, yeye ni mchezaji, yeye ni kazi yake. Sawa? Alafu mchezaji sio mwenye timu. Sisi mashabiki ndio wenye timu. Tunapokuwa wengi ndani ya uwanja, mchezaji anajua sasa, leo nina mzigo wa msumari ambao nimeweka wapi? Kwenye mabega yangu. Huu mzigo na utuaje? Ngoja nipambane ili niutue huu mzigo kwa mashabiki. Sisi mashabiki tutapokea. Mchezaji ambaye anapotoa jasho lake uwanjani, sisi ndipo sauti zinapofanyaje? Zinapotukauka tukiwa ndani ya jukwaa, kwenye majukwaa. Kwa hiyo nachowaomba mashabiki wenzangu waliokuwa nyumbani, waliokuwa mbali, wasogee Benjamin Mkapa kuisupport timu yetu. Mimi binafsi hakuna mechi hata moja ambayo nimekosa ndani ya Benjamin Mkapa. Hata kama akitangaza mazoezi pia kuna kiingilio, mimi nakuja. Yaani ndio hivyo yani. Sio Benjamin Mkapa, sio Chamazi, sio kule KMC tulikohamia. Mechi zote naangalia kwa sababu najua 5,000 yangu mimi ndo msaada kwa wachezaji wetu. Najua kwamba 5,000 naweza kumsaidia Mwamnyeto. Ile inapokuwa nyingi, 5,000 washabiki wanapoingia wengi, ndio uwekezaji wa timu, ndio mshahara wa wachezaji.
mshahara,
Najua kwamba timu kama timu kwenye mpira football kiufupi kwanza. Of course mpira ni mchezo wa hasara. Kiufupi mchezaji mpira ni mchezo wa hasara sababu wachezaji wanachukua kwa hela nyingi. Ligi msimu mmoja, thamani ya ligi inaendana na mshahara ambao unamlipa mchezaji. Unaweza kumlipa mchezaji thamani ya ligi pia ikapita vile kwa mchezaji mmoja tu, lakini ni mapenzi ya mashabiki kwa timu yao. Kwa hiyo unapotoa hela ya kiingilio, mchezaji ndo anampa nini ile morali ya kupambana. Akiangalia kwenye jukwaa, hawa watu hawa tukifungwa hapa kesho matusi kwenye mtandao na lawama kwenye mitandao zitakuja vile vile. Kwa hiyo tupambane, anawapa wachezaji wenzake hope bwana, kuna jamaa wapo kwenye majukwaa huko wamekuja kwa ajili yetu sisi.
Tufanye tunachofanya, tupate matokeo. Likitokea la kutokea, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutapata matokeo kwa maisha leo. Mimi naamini tutafuzu.
Basi nakushukuru sana.
Haya, kazi njema kaka.